Mwakioma Junior amerudi, anasema nimemsikiliza Mbangile, ila kuna namna Diarra anajiamini kupitiliza, sababu nje hamna anayemtisha, ila Pinpin Camara akiwa golini kuna namna lazima jitihada ziongezeke, kwa sababu anajua kabisa nje kuna makipa wawili daraja lao moja. Ila Aishi Manula akiwa bench, yule Diarra akiteleza, mi naamini Aishi atakuwa bora sana golini, kwa sababu hatotamani kabisa kufanya makosa. Pia siku Diarra akiumia, kuna namna Young Africans tunapata tabu sana golini. Hata mwaka jana gemu ya Mamelodi tuliwamisi Aucho, Pacome na yao, tulipata tabu sana. Madaraja ya wachezaji kuwa mbali sana ni shida.
Mimi swali langu tu angejibu, yaani mpaka sasa hivi hajajibiwa.
Maana kaja na mkeka huu nao hajajibu kumbe.
Kazunguka. Hao aliowataja wakina Aisha. Yeye mwenyewe muulize sasa hivi unahisi hata Aisha uko comfortable kuendelea kuwa namba 2? Lazima tu atachomoka tu pale. Hivi nyewe kwa wewe kuwa na sifa kuwa namba 1 afu unaangalia mbele yako kuna mtu yani.
Unajua ambacho watu wakielewi ama wakikumbuki na wanakiona mara nyingi kwenye eneo la golikipa huwa inatokea katika wale uliowasajili, umekwisha pata namba 1 alafu una namba 2 na namba 3. Ikitokea namba 1 hayupo akapata nafasi namba 2 au namba 3 akaonyesha uwezo wake, ameonyesha katika platform ambayo amekwisha onekana, sio? Kwa hivyo huwa anaonyesha ile nafasi kwamba anastahili kuwa namba 1 akiwa kwenye nafasi ya namba 2, lakini
Yeah.
Mfano
sio kumtoa huku alipo umpeleke sehemu kwamba bwana wewe unakuwa backup. Hiyo inakuwa ni ngumu.
kweli.
Ndio ndo eneo la goalkeeper linakuwa hivyo
Mfano angalia msimu huu Diarra amekosekana mechi ngapi Yanga?
kwa msimu huu, sio?
Mechi mbili za ligi.
Kwenye ligi nafikiri kama 2.
Mbili.
Za ligi mbili, ile ya Coast,
Ndio.
Na hii ya Namungo.
Komeni akasimama na Namungo.
Ndio.
Na Komeni na clean sheet mbili na akafanya saves
Na zote kwa mimi nikapata clean sheets.
Fresh kabisa amekwenda.
nyingi tu nzuri. Kwa hiyo ni ile hali tu ya kumwamini mtu. Unajua kuna ile mazoea kwamba nishamuona Diarra na nimemzoea Diarra eneo lile. Moyo wangu unakuwa comfortable.
Alafu mimi nitaka kujua kiashiria cha yeye kusema Diarra amerelax ni kipi? Yaani kiashiria akikiona anasema pale amerelax pale.
Amekiona
Sababu Diarra anafanya vizuri kila siku, una relax vipi?
Au kuweka Diarra kuweka hilo daraja ambalo yeye analiona lipo. Unadhani ni kwamba aliamka tu akaweka hilo daraja?
Kwa sababu amerelax.
The ability wise ambayo mtu ambayo anaiona of course.
ni uwezo. Labda pengine ameangalia mechi ambazo alikuwepo langoni zile alizopoteza, kama labda alipaswa kufanya zaidi.
Unajua kwa mfano
Yaani labda yuko comfortable kamuona kuna vitu alitaka kufanya save.
Hivi mfano mechi na Tabora, mechi na Tabora,
Ya Tabora ndio.
ya Tabora anafanya kipi cha zaidi Diarra pale?
Tabora yale ilikuwa mateso. Kule Chikola alikuwa anapiga kule.
Chikola ameweka kule, cha zaidi kipi cha ziada pale?
hilo unatakiwa ukae pale usubiri mpira kuanzia asubuhi ndo naukuta.
Uganda hewani usubiri.
Yani unausubiri kuanzia asubuhi pale kwenye ile eneo.
Nafikiri labda wewe mtu labda atakuwa ameangalia labda magoli yaliyofungwa na Al Hilal. Goli la kwanza kwangu mimi ni smart finish katikati ya miguu yake, you don't save.
Yeah.
Goli la pili inaweza kaeka kiulizwa ni kwa sababu ni near post.
Yeah.
Lakini nitafutie golikipa gani duniani hajawahi kufungwa kwenye near post. You can be beaten. Yaani unajua nafasi ya golikipa jinsi ilivyo ni nafasi ya upweke sana. Hapa katika mechi ya dabi hapa, wakati mimi na analyze goli ambalo amefungwa Kamara na kujaribu kutetea kwa nini hakupaswa kupigwa mawe kiasi kile, ilikuwa tu ni watu tayari wako kwenye ile damu, kwenye emotion.
Mosha.
Wewe Maglos, tuambie kitu. Tumweke benchi? Mnasemaje sasa hizi?
Mechi ile ile ungemchukua bwana ya huyo tumweke alisalimu.
Anasema kwa sababu hata ile mechi siku hiyo wakati na analyze hakuna namna yoyote Kamara alikuwa anajua hapa mpira unaenda nje. Kwa sababu hakuna kocha yoyote wa magolikipa atakwambia dhania tu mpira unaenda nje.
Udake kwa hisia.
Bwana wewe dhania mpira unaenda nje. Unaweza ukasema ndo pa, alafu sasa ule mpira ndo unaingia pale kwenye post pale nding, alafu na baadaye kwenye press unaambia watu nilidhania unaenda nje.
Wewe.
Hapo hapo angekwambia kwa nini usihakikisha? Na kwenye kuhakikisha mpira ukamtoka.
Au simeona kilichomkuta Kele hawa Liverpool jana.
Exactly. Kwa mpira unaweza ukakutoka, kutoka mtu ameze.
Kaiacha alipotokea yule mtu.
Kwa hiyo yani kwa magolikipa, yani magolikipa hujua nafasi zao za upweke sana. Fanya yote, ukikosea kidogo tu mpira unaingia wavuni.
Chuma.
Kwa anaruhusiwa naye kufanya mistake.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.